Ndio anasema Bwana Yesu, amri yangu ndio hii, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
That's why the Lord says that this is my commandment, that you love one another as I loved you.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuru.
Ye are my friends if you do whatsoever I command you.
Na amri anayotuamuru ni ipi?
And which is the commandment?
Tupendane.
That we love one another.
Hiyo ndio amri kubwa anatupatia.
That's the greatest commandment.
Amri ni ipi anayotupa?
Which is the commandment he's commanding to us?
Kupendana.
That we love one another.
Basi.
That is it.
Kenya, Uganda, Tanzania,
Kenya, Uganda, and Tanzania,
Kongo na kila mahali, na dunia yote kokote mliko.
Congo, and every other place, in the whole world, wherever you are.
Mungu ni pendo.
God is love.
Ukitaka uwe salama mahali popote pale,
If you want to be safe wherever you may be, be enabled to love brothers.
jaliwa kupenda ndugu. Usijae vita moyoni mwako na malaumu moyoni mwako na kisasi moyoni mwako na kutosamehe moyoni mwako.
Don't be filled with hatred in your heart and blaming in your heart and vengeance in your heart and not pardoning in your heart.
Mtu alikosea mwaka juzi bado unanena yeye.
One wronged you the previous year, you still have something against him.
Umekuwa adui wa Mungu.
You become an enemy of God.
Tuona mambo yako yanaharibika maana Mungu yuko mbali na wewe.
You find that you find so many distractions because God is far from you.
Umekuwa rafiki wa shetani, si wa Bwana Yesu.
You become a friend of the devil, not of Jesus.
Tuona pepo anakutembelea kila wakati.
Find that the devil visits you all the time, in your works,
Katika kazi zako, katika miradi yako, amen, katika afya yako.
in your projects, amen, in your health.
Tuona pepo ndio anakutembelea maana urafiki wa shetani.
Find it's the devil who visits you because you are a friend of the devil.
Unapoishi na uchungu umekuwa rafiki wa shetani.
When you live with bitterness, you become a friend of the devil.
Utaona haendi mbali amekutembelea.
You find that he does not move far, he comes close to you.
Haendi mbali amekutembelea.
He visits you all the time.
Lakini ukiwa mtu wa pendo, kusamehe, kuachilia, kuwa na amani, Yesu ndiye rafiki yako.
But when you are one of love, you forgive and you pardon, you have peace. Jesus will be your friend.
Atakutembelea kila saa.
He will visit you all the time.
Na Yesu akiwa rafiki yako anakutembelea kila saa, basi Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
And when Jesus is your friend and he visits you all the time, now Jesus the way and the truth and life.
Utaona hata pepo akaleta vita,
You find that even if the devil brings fights, Jesus will be your defender.
Yesu ndiye mtetezi wako. Bwana Yesu ndiye mtetezi wako.
Jesus, the Lord, will be your defender.
Utaona siku zako nyingi ndio za amani.
You find that your many days are of peace.
Vita viko, vita viko, vita viko, vita viko, lakini atakaye kupigania ni Bwana Yesu.
Fights are there. Fights are there. Fights are there. But one who will fight for you is the Lord Jesus.
Vita viko, lakini atakaye kupigania ni Bwana Yesu.
Fights are there. But one who fights for us is the Lord Jesus, because he's your friend.
Maana yeye ni rafiki yako. Maana umeamrika kupenda mwingine.
Because you are commandable to love others.
Umeamrika kupenda mwingine.
You've been commandable to love others.
Umeamrika kupenda ndugu, dada, jirani yako, ni mkeo, ni mumeo, ni shemegi.
You are commandable to love sisters, brothers, your neighbor, your wife, your husband, your in-law.
Lakini mtu anyunyunyu saa yote, nyunyunyu saa yote, nyunyunyu.
But one who murmurs all the time,
Hata neno.
he'll bring something.
Amen.
Amen.
Roho yake saa yote inaona mwingine ndiye mkosa.
His heart all the time, you feel others are wrong, and you are very cautious from your in-laws.
Jihadhari na ndugu yake, na dada, ni shemegi, ni nini. Utaona huendi mbali.
You find that you don't get far
Maana urafiki wa shetani.
because you are a friend of the devil.
Yesu si rafiki yako.
Jesus is not your friend.
Amen.
Amen.
Maana roho yako haina upendo.
Because your heart has no love.
Hallelujah.
Hallelujah.